Asante sana mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili na ya mwisho katika kipindi hiki cha Dau la Elimu hivi leo, ambapo tuko katika chuo kikuu cha Mount Kenya hapa eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, chini ya mwaliko wake Profesa Stanley Waudo ambaye ndiye Vice Chancellor ama naibu Chancellor wa chuo hiki, vile vile mwenyekiti wa chuo hiki akiwa ni Profesa Simon Gicharu. Tunawashukuru sana wanafunzi ambao tuko nao hapa katika mdahalo huu ambapo tunazungumza kuhusiana na mkopo kwa wanafunzi katika vyuo vikuu vya umma na vile vile katika vyuo vikuu vya watu binafsi. Na bado ningependa tu nirudi pale pale kwa wanafunzi pale, manake wao ndio wahusika wakuu katika swala hili. Wanafunzi kwanza, ningependa mchangamke bana. Hamjambo lakini makofi kwenu nyinyi wenyewe manake bana, asante sana. Dada mwingine pia ajitokeze pale mwisho, alafu atuelezee kwamba kwa mtazamo wake ameona nini katika mkopo huu. Je, yupo mwenzako pale nje ambaye amehangaishwa na mkopo huo ndipo sababu ukaogopa kuchukua mkopo? Ningependa watu wanipe hisia zao, yale ambao wameyaona kwa wale ambao wako kule nje katika vyuo vikuu vya umma.
Kwa jina ni Benjamin Makori, na mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, na ningependa kuuliza swali moja kuhusu huu mkopo wa wanafunzi.
Ndio.
After nishachukua huu mkopo, ni muda upi ambao umenitengea nikishamaliza masomo yangu niweze kulipa?
Aha. Swali zuri sana.
Yep.
Hilo swali ningependa moja kwa moja alijibu Madam Rose Kariuki kwamba mkopo huu ukishauchukua, amekamilisha masomo yake, sasa anarudi anaingia katika uwanja wa ajira. Unampa muda gani ili aanze kuulipa huo mkopo?
Hilo ni swali nzuri sana.
Naam.
Kwanza nielezee kwamba katika ule mkataba vile nilivyosema kuna masharti, na moja ya masharti ni hilo. Ushamaliza masomo yako, unahitaji kuanza kulipa mkopo wako, kwani unaanza riba yenyewe inaanza kuhesabiwa kutoka wakati ule ushamaliza.
Riba. Riba ni interest.
Lakini na riba yenyewe ni 4% peke yake.
Ndio.
Lakini tunawapatia muda wa mwaka mzima ili kuweza kujipanga kwa wale ambao labda hawajajitayarisha. Lakini kukupatia ule muda wa mwaka mzima haimaanishi kwamba ni lazima uketi mpaka mwaka uishe. Wanafunzi wanaofahamu vizuri maana ya kulipa mapema, wengine hata wanaanza kulipa hata kabla hawajamaliza masomo yao. Manake ujue kwamba wewe msomi, wengine wako na familia ambazo zinaweza pia kusaidia. Na utapata wale ambao ni werevu zaidi wanazungumza na familia, wanapewa pesa kidogo, hata wanaanza kulipa kila mwezi kutumia M-Pesa.
Aha.
Kiwango kidogo tu kile, hata kabla ule mwaka haujaisha. Na mradi kuna pesa inayoingia katika akaunti yako, hakuna riba haitaongezeka. Kwanza unajipunguzia kiwango utakachokuwa umelipa mwishowe. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana uanze kulipa haraka iwezekanavyo, lakini uko na mwaka mzima wa kujipanga, na ndio tunaita grace period. Katika nafasi hii pia ningependa kufafanua mambo kadha wa kadha ambayo yamezungumzwa hapo mbeleni.
Ndio.
Kwanza kabisa nifafanue mgao wetu unafanywaje. Haufanywi kulingana na kama wewe uko chuo cha kibinafsi ama uko katika chuo cha umma ama wewe ni mwanafunzi ambaye ako chini ya mkataba wa serikali ama kibinafsi. Pesa zetu zinagawa kulingana na ile fomu yako ulipokuwa unaijaza, ulituambia hali zenu za fedha katika familia. Ikiwa wazazi wanafanya kazi pia, kumbukeni huwa tunaitisha payslip za wanafunzi. Ikiwa ni wafanyibiashara pia, huwa tunabaini katika ile biashara mapato yao ni yapi. Huwa tunawapa nafasi pia ya kuelezea ikiwa kuna watoto wengine katika familia ambao wako katika vyuo ama wako shule fulani fulani na wanalipa pesa ngapi. Tukishakagua mambo yale yote na tunapoangalia kwa undani sana, tunapitisha fomu zenu kupitia kwa means testing. Kwa hivyo hiyo means testing ndio inatoa matokeo. Na ikishatoa matokeo tunapeana mkopo wa kati ya 35,000 ndio kiwango cha chini kabisa, na kiwango cha juu zaidi ni 60,000. Lakini 60,000 iko na wanafunzi specially wale ambao hawana wazazi kabisa wanaowategemea, na pia hawana wahadhiri ambao wanaweza kuwasaidia. Ikiwa kuna mwanafunzi kama yule ambaye hata hali halali, tulimpa hiyo pesa kidogo, tunawapatia nafasi ya kufanya review.
Sana.
Tunatoa forms zinaitwa review forms, na hiyo form inasainiwa na afisi mbili.
Ningependa basi Bwana Dean, manake umetajwa hapo wewe mwenyewe.
Unafahamu, mara nyingi Hizo ni njia za kuwafikia si rahisi. Saa ingine hizi forms ambao nasema hazitufikii na tunataka njia ambazo zinaweza kutufikia.
Lakini kuhusiana na wanafunzi ambao anapopokea hela hivi basi yeye amepotea, haonekani hadi hela zitakapoisha ndipo ataonekana chuoni.
Hiyo ni shida na huwa mara nyingi unakuta hakuna njia za kuwajua wale ambao wanajiweza na wasiojiweza.
Ndio.
Kila mwanafunzi tunachukua kwamba wako katika hali moja, lakini huwa unakuta mwanafunzi, unajua kwamba mwanafunzi hajiwezi kwa ajili ya kutokufika chuoni ama kuingia kwa zile darasa. Ndio huwa tu mara nyingi ama wanakuja kwetu kutuelezea kwamba wana shida fulani fulani. Hata hivyo unakuta mara nyingi kama tunaweza kujua njia ambayo itakuwa rahisi kuwasiliana na watu wa HELB ili tuwape maelezo ya wanafunzi fulani fulani ambao wanaweza kusaidia kuongezea zile karo ama fedha zenyewe ama kutokuwapa. Yeah.
Ningependa mchango wako ndugu Wambugu kuhusiana na masuala ya matumizi ya fedha kwa ujumla kwa wanafunzi wao wenyewe. Umesikia kwamba kuna wapo wale wengine wanaopokea hiyo hela wanaenda wanajimwayamwaya katika anasa zao kule nje.
Ni kweli, lakini kwanza ningetaka kutia sauti kutokana na lile ambalo Siti hapa amenena. Ukisikiliza maswali ya baadhi ya wanafunzi ni kinaga ubaga kwamba elimu msingi bado haijafanyika kwa wasomi hawa na washikadau wengine katika elimu. Kwa mfano, unapata tukiwa hapa chuoni, wanafunzi wapya wakija, si wengi ambao huwa na ujumbe huu kuhusiana na hii bodi ya mikopo, wala hawajui wafanye lipi wasiseme lipi.
Ndio.
Afisa anayeshughulikia masuala ya wanafunzi kadhalika anasema kwamba zile fomu haziwafikii, na utapata kwamba kama mwanafunzi ambaye ndiye mhusika mkuu anauliza ni muda upi ambao unastahili kukatika kabla yangu kumaliza masomo yangu ndiposa nianze kulipa, ni kumaanisha kwamba elimu msingi City Rose bado haijawafikia hawa. Kadhalika kwa wazazi sisi, wakati mwingine pia hatufahamu.
Changamoto kwao.
Unakwenda kule vijijini unapata kwamba baadhi ya wazazi hudhani kwamba huu mkopo wa elimu ya juu ni msaada ambao umetolewa na serikali. Na kumbuka kwamba wazazi vile vile ni kigezo kikuu katika masuala ya elimu. Kwa hivyo ningeomba bodi ya mikopo ifanye kama wanavyofanya halmashauri ya kutoza ushuru hapa nchini KRA, waweze kufikisha ujumbe huu hata kule mashinani, kwa sababu si kwingi ambako HELB wanafahamika.
Ushu. Aha.
Masomo haya wanafunzi wanayapata wakifika katika chuo kikuu, na ikichukuliwa kwamba siku hizi mmekwenda digital, kwamba kila kitu kinafanyika kupitia teknolojia. Unapata kwamba hata baadhi yetu ambao tumelelewa kule mashambani na tukanja sasa katika vyuo vikuu hatujui tuanzie papi tusianzie papi. Jingine ambalo ningetaka kutia sauti ni kuhusiana na kwangu mimi nikimaliza kwa mfano masomo. Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wamefaidika pakubwa na mikopo yao, kwa
Aha, ulifaidika hata wewe sivyo? Hata mimi nilifaidika.
hivyo nashukuru sana kwa hilo.
Naam.
Lakini HELB ni kana kwamba wao wanaishi katika ulimwengu wa kwao, kwamba hawajui jamii tunaoishi kupata ajira ni kugumu kama kutafuta mlango wa baiskeli. Sasa unapata kwamba nimekwisha maliza masomo yangu na nimehitimu, lakini ninakwenda kule sasa ninavalia jezi, ninaanza kusaka kibarua. Lakini mwaka wa kwanza unakatika, mwaka wa pili bado sijafanikiwa. Ningetaka labda HELB watueleze, kwa sababu City Rose alisema kwamba wakati mwingine tunakwenda mafichoni, wala hatuendi kuambia kwamba hapa sisi tumelemewa. Watufahamishe, watuelimishe, watuambie ni njia zipi ambazo tunaweza tukawasiliana nao, tukawaambia hali zetu. Na hata nikawaonyesha fomu za maombi ya kazi ambazo nimetuma 45 na hakuna hata moja ambao nimepata majibu. Jingine labda kuhusiana na credit terms, yale masharti ambayo yako kwenye ile fomu. Kadhalika mimi ni mhasibu na ninajua kwamba katika uhasibu tunaambiwa kwamba you need to take due diligence kuhakikisha kwamba mteja wako ameelewa ni nini ambacho kimenakiliwa kwenye ile fomu, kwa sababu kuwa na hakika kwamba wasomi hawa ni kama ambavyo wakati ninasajiliwa katika mfumo wa Facebook, Naona pale terms and conditions, you agree? Nina agree hata kabla ya kusoma, sijui ni nini ambacho kimeelezwa hapo. Sitiruhusu. Yale masharti tunayakubali hata kabla ya kusoma, maadamu kile ambacho tunahitaji kwa sasa ni zile sarafu.
Mmeingia kwa mtandao wetu mara ngapi? Ni wangapi wameshajaza fomu yetu mwaka huu? Mara ya kwanza?
Hawa wanajiweza hawa.
Kuna hapa?
Hawataki hela.
Yeah. Nafikiria hiyo ndio shida tuko nayo.
Hata leo asubuhi nimesign hizo forms zile ambazo wanatoa mtandao. Si shida, shida ni yenyewe. Kama kuna shida, kama kuna shida ya mwanafunzi binafsi,
Aha.
mawasiliano kati ya mwanafunzi na HELB na sisi ndio shida, kwa sababu saa nyingine unakuta mwanafunzi amepewa hizo pesa na hazihitaji.
Sasa unakuwa unatakaje sasa kama hazihitaji HELB ijueje?
Mngenipa nafasi ningeelezea. Unajua naona kama tunaegemea upande mmoja. Na nilisikia hili hii ni HELB talk.
Ndio?
Yes.
Lakini inaonekana university talk. Sasa HELB haiongewi na haielezwi.
Yes.
Sa
Kwanza mimi ningependa kutoa changamoto kwa afisi yenyewe, hata sio wanafunzi.
yeah.
O afisi yenyewe. Afisi inawasiliana na HELB mara ngapi? Ni mara ngapi wamepiga simu wakakosa kujibiwa? Ni mara ngapi wameandika barua pepe wakakosa kujibiwa? Zaidi ya hapo, katika ule mtandao wetu, hata maafisa wenyewe kweli wanaingia kwa mtandao. Pesa tukituma siku hizi tunazituma kupitia kwa afisa wa finance na tuko na email yake.
Naam.
Tukishatuma ile list inaonekana kwa students portal. Siku hizi tuko na portal ya kila university na afisa anayehusika mara tu tukituma anaona. Kwa hivyo kama hatuko hapa, tuko kwa mjadala wa kujaribu kuonyesha vile board haijafanya kazi, basi kuna jambo moja linahitajika hapa.
Bali na hilo
Iteni HELB ikuje wakati wa orientation, huwa tunaalikwa.
tutawapatia fursa siku moja mtakuja kuongea na wanafunzi.
Hata sisi siku moja sasa ninapoketi hapa kuna universities nyingi sana ambayo zimetuma maombi yao tuende kule wakati wa orientation.
Aha. Swali jingine maanake kipindi kinaelekea ukingoni.
Inachukua muda.
Ningependa nikuulize, hebu waelimishe Wakenya wale ambao wako pale nje ambao wanadhani kwamba kukwepa kulipa HELB kunawezekana.
Kukwepa haiwezekani kabisa. Jambo ni kwamba sasa serikali imetia mikakati na nashukuru sana kwa sababu vitengo vya serikali ambavyo ni za muhimu sana kama vile KRA ni wahusika wakuu katika kutusaidia. Ujue through KRA na NHIF na NSSF tunaweza kupata anwani halisi na mahali wale watu walipo. Na kwa sababu pia cheti chetu kimefanywa cha muhimu, kimewekwa kiwango kimoja na KRA.
Yes.
Hakuna mahali mwana Kenya yeyote hata kama atakuwa nje ya nchi, hata Amerikani, wengi sana inabidi walipe zile pesa. Maanake huduma yote unayohitaji katika zile nchi za ng'ambo ambazo tunashirikiana na tuko na commissions huko, tuna tume zetu huko. Ukiwa wewe ni mwana Kenya na kuna huduma yote unayohitaji, lazima uitishwe compliance certificate yetu.
Wanafunzi ningependa niwahusishe kidogo kwamba je, pamoja na kwamba ama licha ya kushambulia sana HELB, je, nyinyi wenyewe mnafahamu yale ambayo yanahitajika muyafanye baada ya kuchukua mkopo? Je, unaelewa hatari za kutolipa mkopo huu? Wanafunzi, ama naongea na kina nani hawa? Hapa kuna watu jamani. Hata kama hujachukua huo mkopo wa HELB, wewe mwenyewe unafahamu? Nani ana kinasa sauti? Nani ako na microphone hapo? Kama unayo basi jibu. Wewe ulishaongea, naomba mpe mwingine. Yule pale nyuma ndio. Endelea tu, usiguse microphone, wewe endelea, tunakusikia.
Hapa Mount Kenya. Mimi sina elimu yoyote kuhusiana na, sijaipata elimu yoyote kuhusiana na mambo ya HELB.
Ndio.
Ndio maana nilikuwa naulizia leo niweze kujua ndio niweze kuapply.
Elimu kama gani sasa?
Ya, kama ulivyosikia kuna ya jinsi ya kuomba na pia kulipa baadaye.
Jinsi ya kuomba. Lakini fanya hivi, hebu simama kidogo manake umezungumzia swala ambalo ni muhimu sana. Jina lako nani kwanza?
Joseph Kitheka.
Joseph.
Ya.
Joseph, wewe labda unajiweza sana, usiguse mikrofoni chini pale, unaharibu nini sauti tafadhali.
Ya.
Labda unajiweza sana kiasi kwamba huwezi ukaomba ukatuma maombi ya kutaka hela.
Siwezi sema kama najiweza sana kwa vile unajua kusoma pia kuna changamoto zake.
Naam.
Kwa hivyo nimekuwa nikitafuta venye naweza jaribu kuapply hizo pesa Lakini kidogo elimu yake ya jinsi unavyostahili kulipa baadaye ndio inachanga kiasi, kwa vile unaweza pata ile mkopo na kisha baadaye ianze kukusumbua baadaye.
Lakini wewe umeenda shule bwana, unajua kusoma ile fomu inajieleza vizuri tu, kila kitu, terms and conditions, kila kitu, maelezo yote yako pale.
Yeah, lakini
Unataka tena uelimishwe namna gani?
tuseme si mimi peke yangu, umesikia wengine wanasema pia kidogo baadaye after kumaliza shule unaanza kutozwa hiyo fine, sijui kulipizwa hizo pesa na hujaajiriwa bado. Kwa hivyo changamoto inakuwa hapo. Heri tu utafute njia nyingine uweze kutafuta school fees.
Alafu wanafunzi, ningependa niwaulize, je, mnafahamu kwamba unapotafuta nafasi yote katika serikali ya Jamhuri ya Kenya, kwa mfano unataka kuwa waziri na kadhalika, sijui kama umewahi kujionea jinsi watu wanavyopigwa tathmini kabisa, kuangalia kupigwa msasa katika historia yao ya masuala mengi, kwa hata HELB, CRB na kadhalika. Wanafunzi, nazungumza na nyinyi, manake nyinyi ndio viongozi wa kesho, nyinyi ndio wananchi ambao mtatafuta ajira. Nielezeni your experience, what do you really know about this process? Defaulting to pay, blah blah. Ushawahi kuona mawaziri wakipigwa msasa kwamba wanataka kuwa nafasi za mawaziri? Ama naongea na watoto ambao hata hawajui mambo ya Yes. Naam.
Unajua, naitwa, jina langu ni Paul Kimani Mburu.
Aha.
Nataka kuuliza madam swali moja. Kwa sababu na dadangu yasomea Egerton University. Ali apply mara tatu kuchukua hii loan ya HELB na mpaka sasa hajaipata. Sasa na ukichukua ile form ina vitu mingi sana ambazo zingine za kwa ngumu kufulfill.
Kama mambo yapi?
Lazima sijui upitie wapi, upite wapi, uende kwa chief, mambo mingi sana.
Hata sisi tulipitia kwa priest, unapitia kwa mzee wa mtaa.
Kanisa sijui verify, ukishatoka kwa kanisa uende wapi, karibu uende hata kukwambia sijui uende wapi.
Aha.
Sasa wanafaa wapunguze. Alafu
Wapunguze masharti.
wanafaa wapunguze hii mambo mingi kwa sababu inakuwa ngumu sana. Wakati mwingine kule vijijini kwanza, unaenda kwa chief yuko na mambo zake asubuhi sijui kufanya nini.
Ndio.
Sasa hata hataki kukuona. Wengine
Chifu pia kuna maneno na wewe pale kijijini, kwa hivyo
una shida na yeye, hataki kukuona hata. Na lazima yeye ajaze. Wengine hapa labda kuna mwingine haendi kanisa mpaka apitie wapi sijui afanye.
Ndio. Kwamba lazima upitie kwa mchungaji pia atie kidole, na kanisani hujawahi kukanyaga.
Pita kwa mchungaji. Sasa mchungaji pale anakuambia toa kitu kidogo. Sana apply HELB na nataka kitu kidogo kwa mchungaji ndio apige ile stamp akubali nipatiwe hii.
Ndio.
After na ukisha apply kila kitu kisha penya penya hivyo mpaka mwisho. Hawatupi pesa, sijui vipi. Mimi anasema anafaa afanyiwe audit.
Alafu ndugu, umezungumza kuhusu dada yako. Wazazi mko nao wote?
Wazazi na wao wote.
Basi ndio maana kumbe hamjapata. Wazazi wana kipato?
Lakini nikiapply si mimi ndio nasoma.
Wazazi wana kipato?
Nafaa nikiapply si mama yangu yasoma, mimi ndio nasoma. Sasa nafaa nikiapply nikipitia zile njia zote wanasema tupitie. Nishapita huko kote, wanipe ile pesa. Bora nimewarudishia pesa wao nikishamaliza. Lakini watu wanaweka vikwazo sana.
Rose, naomba tufunge kipindi ukijibu maswali yake manake
Ya, shukran. Jambo la kwanza niseme ningependa kuchukua nambari ya kitambulisho ya huyo dada yako, manake siwezi kujibu moja kwa moja.
kama
Niende afisini nikakague ili niweze kujibu.
uangalie.
Lakini pia niwafahamishe wenzako wote, ikiwa kuna tatizo lolote, umeomba loan hujapewa na hupati majibu na uko karibu katika kituo cha huduma, tuko katika vituo zaidi ya karibu 20 vya huduma. Kwa hivyo ikiwa unataka kwenda kule pia utasaidiwa. Na sana sana hapa Thika nimeona vile nimesema hamjafahamu. Hayo mambo yote mnayouliza yako kwa mtandao, hilo ningependa niseme yako kwa mtandao, na ukienda kujaza ile form tumeweka maelezeo hapo. Huwezi kuingia kwa fomu yako moja kwa moja kama unaomba mkopo kwa mara ya kwanza.
Asante sana.
Yanakupitishia maswali mengi na maelezeo kuhusu hata vile utakavyohitajika kulipa na mambo kuhusu riba. Haya yote yako kwa mtandao. Kwa hivyo ni ombi langu, hata kama mngependa HELB ikuje kuwaelimisha, tafadhalini hebu fungueni macho, fungueni mtandao wa HELB na mtapata hata maswali ya kupeleka pale huduma pale msipoelewa.
Ni kweli kabisa, asante sana. Kwa hivyo basi ningependa tufunge basi, nikupe fursa ya Bwana Dean sekunde kama 10 tu, toa kauli ya mwisho kuhusiana na mdahalo wa leo. Una yapi ambayo labda umejifunza hapa na ungependa kusisitiza nini?
Kitu cha muhimu ni kwamba kama tunaweza kuwasiliana zaidi na HELB ili waje waeleze wanafunzi namna, kwanza namna ya ku apply, alafu kitu kingine ni namna hatari ambazo zinaweza kuleta wasipolipa, kwa sababu wengi hawajui hatari ambazo wanaweza kuwa nazo baadaye.
Aha.
Kama kusema wakati wanataka kuajiriwa wanaweza kuwa na shida kama hawaja clear hiyo loan.
Aha.
Sasa tutawasiliana nao ili tujue namna tunaweza kuwafundisha wanafunzi zaidi juu ya mambo ya kuchukua HELB ama mkopo.
Kuwafundisha. Ili. Asante. Kauli ya mwisho ndugu Wambugu.
Naam, mimi nitafunga kwa wasia kwa wasomi kwamba uchukue tahadhari kwamba ukiupata mkopo huu ujue hili ni deni, na kwamba kama alivyosema Sitrus kwamba dawa ya deni ni kulipa, na kwamba kama wanavyosema Waswahili, mchama ago hanyeri huenda akauya papo, usije ukampaka tope, na labda utamhitaji hata baada ya shahada yako ya kwanza, ukiingia shahada ya pili na hata shahada ya tatu. Shukrani sana.
Unajua hiyo methali bwana ni ngumu hata wameshangaa kwamba umesema nini. Labda ungetoa ile methali ambayo wanaifahamu vizuri, ile ambayo inakaribiana na hilo.
Labda nitoe maelezo kidogo kwa kusema kwamba
Hapana, utatoa siku nyingine. Asante sana mtazamaji, tumefikia ukingoni mwa kipindi cha leo, ambapo hivi leo basi jopo langu limekuwa jopo la kufaa sana kwa swala hili la mkopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu katika Jamhuri ya Kenya. Nimekuwa naye Bwana Emmanuel Owuor ambaye ndiye afisa msimamizi wa wanafunzi hapa katika masuala yao katika chuo kikuu cha Mount Kenya hapa Thika. Vile vile tumekuwa naye Rose Kariuki ambaye alifika hapa kwa niaba ya afisa mkuu wa HELB Bwana Charles Ringera. Tunashukuru sana Bwana Ringera kwa kumtuma Rose Kariuki ambaye ni afisa anayesimamia masuala ya mikopo katika HELB. Tunakushukuru sana ndugu Ringera. Joseph Wambugu ambaye tuko hapa naye hapa hivi amechambua vizuri kabisa kwa lugha sanifu. Tumeshukuru sana kwa michango yenu. Kipindi hiki kinasimamiwa na Sara Mwangi, samahani. Sara Mwangi ndiye producer wa kipindi hiki. Wapiga picha wamekuwa ni Magana, Nyongesa na bila kumsahau Bwana Biwot pale. Mwelekezi wangu ambaye alikuwa ananong'oneza maswala katika masikio yangu ni Bwana Kennedy Mateka. Upande wa sauti tumekuwa na Bwana Steve Okelo, Terry na Bangala. Michael Mathenge ndiye mhandisi mkuu katika swala hili, na vile vile Emmanuel Mapesa amekuwa mhandisi mwenzake, bila kumsahau mhandisi mwingine ambaye wamesaidiana naye David Ndungu. Jina langu ni Frank Otieno. Hadi wiki ijayo, kipindi cha Dau la Elimu kitaendelea kuwa hewani katika kituo cha KTN News. Kwa heri.